Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kweli kabisa. Ndugu zangu Watanzania, ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kutupatia Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Heri tumbo lililomzaa na heri maziwa aliyonyonya rais wetu. Atakumbukwa na kizazi cha leo na kizazi cha kesho. Hata saulika milele. Atawekwa kwenye vitabu vya kumbukumbu, mnyonge mnyongeni haki yake, na Mwenyezi Mungu amlinde. Tunaamini kwamba ulinzi wa Mungu ni wa pekee, na wanaomsaidia Mungu awabariki wote. Ndugu zangu, naomba viongozi tutakaowachagua kuanzia ngazi za mitaa, vijiji, vitongoji wawe wanaendana na kasi na uadilifu wa Mheshimiwa Rais wetu. Tunataka viongozi wa aina hiyo kuanzia ngazi za matawi, kwa maana ya mitaa, vitongoji, vijiji. Sasa tukiwa na watu chini wa aina hiyo alafu wakakutana naye kule juu, Tanzania itakuwa ni inapaa, itapaa kweli kweli, kwa sababu hapa kuna mapungufu hapo katikati, tamaa, ubinafsi. Mwingine anataka kugombea tu kwa sababu ya tamaa zake, mwingine anataka kugombea kwa sababu marafiki zake wamemsukuma agombea ili wakapige badili. Muda wa madili umekwisha. Ndugu zangu, namalizia kama nilivyosema, nilivyoanza kuongea na vijana na kina mama, kata ya Segerea ni sehemu ya Tanzania, lazima nayo ing'are kimaendeleo, kimaadili, kiusalama na kila kitu ambacho kinastahili kupewa mahali popote. Lakini sisi Wanasegerea ni wajibu tuyafate yale ambayo nimewaambia, lakini yale ambayo tumeona kila mtu anaongelea miradi yake, kwa kweli kwanza niwapongeze. Niwapongeze sana vikundi ambavyo mimi nimejifunza mengi sana. Sikutegemea, ingaje mnatakiwa kuwa na muongozo wa karibu. Mpate miongozo ya karibu, lakini pia mnahitaji hata semina za biashara ili kuweka mazingira yenu yawe mazuri. Lakini nawaomba vijana, na hasa vijana wa kiume, hebu mjitokeze kuunda vikundi. Vikundi vya vijiweni mbona mnaviweza? Vya kukaa vijiweni mnaviweza, vikundi vya maendeleo hamviwezi. Kwa nini? Naomba mjitokeze ili mpate fursa. Na mimi niseme nitatoa ofa kata hii ya Segerea kwa vijana, mpatiwe mafunzo ambayo tutakuja kuongea kama yapi watafaa. Watu tunaanza na watu 50 wapatia mafunzo SIDO. SIDO kuna mafunzo mengi tu, ukimaliza pale unakuwa mmiliki wa kiwanda kidogo kidogo. Sawa ndugu zangu, mtumie fursa iliyopo katika awamu hii ya Magufuli. Muda unaondoka, wewe utabaki umesimama tu. Nenda na muda, nenda tumie na fursa, mwende sambamba. Sawa ndugu zangu? Vijana, nasema vijana ni jeuri ya chama. Jeuri ya chama pia na kufanya kazi. Ujeuri unatokana na kazi. Huwezi kuwa jeuri afu huwezi kufanya kazi, hapana. Sawa ndugu zangu? Kila mama wako vizuri, kila mama hao kazi yao wanahitaji tu elimu ya biashara kuboresha mambo yao yanaenda. Si ndio mama zangu?
Kweli.
Lakini kwa wengine awamu tutaenda, tunaweza tukaendelea pia na mafunzo mengine ambayo kama mtayapenda. Tutaenda kwa awamu. Naomba nianze na watu 50 vijana. Vijana wa kike na wa kiume. Sawa? Maana wengine wakisikia vijana wanajua ni wanaume. Kuna vijana naye wa kike nao wako vijana. CCM oye! Mimi nirudie ndugu zangu. Twende tukakipiganie chama chetu. Twende tukaelezee mafanikio yaliyofanyika ya awamu hii ya 5, miaka 4 ya utekelezaji ya ilani wa CCM ya uchaguzi. Mambo mengi yamefanyika, mnayajua, mkaseme, kwa sababu vidudu mtu mae bado wapo, hawakosekani duniani hata kama mema mengi yanafanyika. Nasema uongo? Sasa tupite kuwaambia, tuwakumbushe. Tulikuwa na kitabu ya maji Segerea, leo hatuna. Nasema uongo? Tulikuwa hatuna shule ya sekondari, iko pale Migombani na inasifika katika wilaya ya Ilala. Maana nilipata taarifa ile shule inafanya vizuri katika wilaya yetu ya Ilala. Tulikuwa na mambo mengi, changamoto nyingi tu. Sisi ambao nimekutana na watu wengi tu vijana ambao wakati tunahamia hapa Segerea walikuwa watoto watoto, wako hapa nimekutana nao leo. Huko nyuma Segerea sio hii. Segerea ile sio hii ya sasa. Segerea imekuwa ya kisasa sasa. Mpaka magari yamekuwa foleni kwa sababu inapendwa. Foleni imekuwa kubwa. Hivi sasa hivi ni changamoto nyingine ambayo tutaiomba serikali iharakishe angalau upanuzi ili watu waweze kufika mahali pa kazi kwa muda unaotakiwa. Mimi nimalizie niwashukuru viongozi, niwatakie heri ambao mna nia za kugombea.
Mabalozi safi.
Tufanye nao kazi kwa sababu wao ndio wana watu, tushirikiane nao, lakini tabia zake ni nzuri. Mnaweza kumshawishi, bwana wewe unatufaa kuwa mwenyekiti wetu. Ule mtindo wa si shoga yangu anagombea, shoga yangu anagombea, hatutaki. Na vizuri wapitisheni. Aliofanya ovyo mwache, piga chini. Lakini
Wote safi.
sio kazi yako hiyo. Wewe umepewa rushwa. Hatutaki watu wanaopenda, maana nimesikia kwamba wanasema huyo mtu hafai, sisi tutapiga hela tu. Kuna watu wanasema. Mimi na taarifa za kata. Nina taarifa ya mitaa yote. Mimi mwenyewe kuku wa kienyeji. Naomba tuache hiyo tabia. Kupiga hela, kila gani inapigwa? Tusiende kuchafua chama, tusiende kuharibu chama. Hatutaki dosari. Safari hii hatutaki dosari za kutuwekea vyama vingine kwa sababu ya tamaa zetu za rushwa. Rushwa ndio inasababisha CCM kuanguka. Sasa sisi tunawaomba TAKUKURU waje paka huko serikali za mtaa. Waje kabisa watusafishie, tupate watu cream nzuri, upate mtu kwa haki. Sasa unaenda kula hela za mwenzako, we hela hiyo umeichuma wewe. Hela ya mboga na watoto wake wewe unaenda kumnyonyoa ili iweje? Na atailipaje? Matokeo yake ndio marushwa rushwa yasiyoisha. Tunakosa viongozi wazuri kwa sababu ya rushwa. Mnamsafisha mtu kwa sababu ya rushwa. Anatoa rushwa mpaka mnamuona msafi. Zamu yako ukigombea na wewe utatoa rushwa? Utawalipa? Maana unaweza kukuta viongozi ndio wanadai rushwa, lakini anasahau na yeye kiongozi huwa anachaguliwa. Je, na wewe zamu yako unatoa rushwa? Hatuwezi kuishi kwa rushwa, na hatuwezi kufanikiwa kwa kutegemea rushwa. Tutafanikiwa kwa kufanya kazi.
Na ndio maana nilianza na mjadala wa vikundi, mnajishughulisha na kazi gani? Ndio maana nitaka kujua mnafanya nini, mnafanya kazi gani inakupa kipato. Ukijishughulisha huwezi kuombaomba rushwa. Rushwa ni aibu, kuongwa rushwa ni aibu, fedhea. Naomba tuache tabia hiyo, lakini niendelee kuwatia moyo kwamba kazi kubwa imefanyika. Utekelezaji wa ilani ya CCM umetekelezwa kwa asilimia kubwa. Wajibu wetu kuwakumbusha wananchi kwamba mema yamefanyika, watupe ridhaa, twende tukamalizie ngua yetu na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Tusimchagulie virusi, sawa? Tuchague watu wazuri, tushikamane, wana CCM tuwe wamoja. Umoja ni nguvu. Ndio. Ukishaanza tukawa tuna vikundi kundi, tutatengana, adui anapenya. Kwa hiyo tuache tuwe wamoja. Na Mwenyezi Mungu ametufundisha umoja, si ndio? Mungu ni umoja. Mungu anapenda umoja, upendo, uvumilivu, kusameheana. Ndio maisha tunapaswa kuishi. Sawa ndugu zangu? Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Kina mama oye! Vijana moto! Kina baba je? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kunisikiliza. Shukrani.
Lika nje ya chama, maanake wanachama sisi tupo wachache, lakini wananchi wapo wengi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo watu watakaopendwa na wananchi ambao vyombo vyetu vya chama sisi ndio tutakaowapendekeza, na kamwe hatutabishana na wananchi, kwa sababu tukibishana na wananchi, tukiwachagua rafiki zetu, ndugu zetu, maswaiba zetu ndani ya chama tutawapitisha mheshimiwa, lakini nje ya chama watatuadhibu, kwa sababu nje ya chama box ndio kila kitu.
Wenye vyama. Ndio.
Kwa hiyo tutajitahidi mheshimiwa kuhakikisha tunapata wagombea wazuri, na kama Mungu atatuwezesha, na kila siku tunamwomba Mungu atujalie tuweze kupata wagombea watakaouzika, basi kazi yetu itakuwa nyepesi.
Nyepesi.
Hatutakuwa na kazi ya kutafuta kupigana na watu, kwa sababu mgombea mwenyewe atakuwa anauzika na anajiuza. Unajua wananchi wanasema, sisema wamempendekeza nani, ukimtaja jina sema huyo sawa. Kwa hiyo na nyinyi wenyewe mnafarijika, lakini ukisema wametuletea fulani, lazima tukawapige, unakuwa una wasiwasi. Kwa hiyo tutayafanya hayo mheshimiwa mbunge, na tunaendelea kusisitiza wale watu walioanza vikao na nini waache mara moja. Haya mambo hayatakiwi sasa hivi. Manake mnapoanza sasa malumbano kwenye matawi ndio tunatengeneza makundi, ndio tunatengeneza kushindwa. Kwa hiyo sisi tunajitahidi mheshimiwa mbunge tuokoe mitaa yetu. Saa 4 asubuhi tuwe tumeshinda mitaa yote minne. Lakini mheshimiwa mbunge, pia kuna tangazo, wajumbe wa mashina wote tarehe 5 tutatakiwa uwanja wa Taifa kwa ajili ya kupokea taarifa ya ilani ya uchaguzi kutoka kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutazidi kutoa na taarifa, zikitoka taarifa wajumbe wa mashina tupatikane wote, wasije kidogo, wote tupatikane.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6 au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo.
Ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.